Wewe ni mwanamke ambaye upo kwenye mahusiano na mahusiano unayoyapitia yanakuwa yanakupa changamoto kubwa sana kwenye upande unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kila unapokuwa ukijaribu kushiriki tendo la ndoa, kuna baadhi ya wanawake huwa wanalia kwa furaha. Lakini kipindi wewe ukiwa unashiriki tendo la ndoa, badala ya kulia kwa furaha, unakuwa unalia kama umeibiwa simu au umepokonywa kitu fulani ambacho kimekuuma sana. Kwa hiyo, wewe mwanamke unaweza ukawa unashindwa kufurahia tendo la ndoa kwa sababu ya vitu vingi sana. Nitaenda kukutajia mambo machache ambayo yanaweza kaya na kupelekea wewe mwanamke kushindwa kushiriki tendo la ndoa katika ile hali ya kuweza kuwa satisfied, yani kufurahia tendo. Badala ya kufurahia tendo kwako inakuwa ni kama kero. Yani wakati unashiriki tendo la ndoa, unaweza ukawa unahisi kama kuna viwembe, unachanwa chanwa na viwembe. Lakini pia unaweza ukawa unahisi kama una vidonda ukeni. Kwa hiyo kipindi unafanyiwa penetration, mwanaume anafanya penetration, unakuwa unahisi kama anatonesha vile vidonda. Hizi ni sababu ambazo zinaweza zikapelekea mtu kuwa anapata maumivu makali wakati akiwa anashiriki tendo la ndoa. Miongoni mwa sababu hizo ni kama zifuatazo. Maambukizi ya changamoto ya UTI na fungus kwa muda mrefu pia na PID ni kati ya changamoto ambazo huwa zinaenda kuathiri kuta za ndani za kwenye uke, hivyo kupelekea hizi sehemu za ndani za uke kutengeneza vidonda au kutengeneza michubuko, ambapo unapokuja kukutana na mwenza wako wakati wa kushiriki tendo la ndoa unakuwa unaanza kupitia hali ya kupata maumivu. Jambo la pili ni ukavu. Ishu ya kupata ukavu ni changamoto ambayo inatokana na upungufu wa uteute ambao unakuwa unazalishwa ukeni, na huu upungufu wa uteute huwa unatokana na upungufu wa au changamoto ya hormonal imbalance, mvurugiko wa homoni, ambapo mwisho wa siku inapelekea mwanamke kupata changamoto ya ukavu ukeni. Hivyo unapokuja kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako ikakupelekea kupata changamoto ya kuwa mkavu. Hivyo wakati unashiriki tendo la ndoa ukawa unapata maumivu makali. Lakini jambo jingine ni kwa wale wanawake ambao huwa wanajichua. Mwanamke unapokuwa unajichua unaweza ukawa unatengeneza michubuko ambayo inaweza ikawa inajitokeza aidha katika sehemu ya ndani ya uke au katika sehemu ya nje ya uke. Ile michubuko unapokuja kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako, ile physical exercise yenyewe sasa unaenda kushiriki actual process inakuja kupelekea uanze ku experience hayo maumivu. Inawezekana pia umekuwa ukihangaika na umetumia vilainishi, kila kilainishi unachokitumia kinakupelekea kushindwa kufuata ule ufanisi ambao unautumia, ule ufanisi ambao unakuwa unautaka. Inawezekana unatumia mate, unatumia sabuni, unatumia mafuta, lakini bado haupati ule ufanisi ambao unautarajia. Ni jambo ambalo ninakushauri, acha kutumia hivyo vitu. Kutumia sabuni, kutumia mafuta, kutumia labda na vilainishi vingine ambavyo huwa mnavitumia ni kati ya vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kupata changamoto katika sehemu zake za uke, hivyo kupelekea kwenda kuathiri utendaji kazi na ufanisi wa bakteria ambao wanakuwa wanafanya kazi ya ulinzi. Kwa hiyo inapelekea ile sehemu kuwa ni sehemu laini sana ambayo bakteria akitokea amepata tu kuingia ile sehemu anakuwa anapata changamoto. Sasa kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasaidia wanawake ambao wanakuwa wanapita changamoto ya mfumo kama huo na kuwafanya waweze kurejea na waweze kufurahia tendo la ndoa. Cha kufanya, chukua namba yangu kwenye bio nipigie simu, nitakushauri cha kufanya, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo nitakushauri ili uweze kupata matokeo yale ambayo unatarajia. Usiendelee kuteseka na changamoto hiyo.